Sasa hapa bwana, leo kwa mjenzi wa nyumba nataka nielezee kitu kimoja. Kitu hiki kimoja tu. Kitu ambacho wanajiuliza sana. Na nadhani utaungana na mimi, nyinyi watu ambao mnafanya kazi kama ya kwangu, inayofanana ya kwangu au ni tofauti na ya kwangu, lakini kuna vitu tunao na ufanyaji wa biashara inafanana na ya kwangu. Nianzie na kazi yangu. Mimi si mnajua ni fundi kujenga, pia ninachora ramani. Utakuta mtu anahitaji nyumba ambayo thamani ya ile nyumba mpaka ije ikamilike kila kitu inakosi mpaka milioni 60, 70 mpaka 80. Wapo wenye viwango vya juu wanafanyia decoration kali, wanafikisha mpaka milioni 150. Hizo ni nyumba za kawaida tu, sio gorofa. Leo sizungumzii gorofa, nazungumzia nyumba za kawaida tu za gorofa. Mtu mwingine anataka kujenga tu liukumbi, sio la gorofa, la kawaida. Liukumbi likubwa. Mtu mwingine utakuta anajenga tu hoteli au gesti, sio gorofa, ni za chini tu za kawaida, lakini ni likubwa. Kitu cha kushangaza na kitu cha ajabu, ukipiga tu wastani tu ile gesti anayotaka kuijenga, sawa, utakuta labda vyumba 10, na mahitaji mengine yote yatakuwepo mle mle ndani. Yaani vyumba 10 tu vya kulala, labda ndio kuna waiting area, resting area, reception, yani na mazagazaga yote mpaka vyumba vya control room vyote vipo. Mpaka huduma za sehemu za kuweka masuala ya chakula nini utengeneze. Sasa ninachojiuliza kitu hiki kimoja, unaomba ufanyiwe hiyo kazi ya kuchora ramani vizuri, halafu mwisho wa siku mtu anakupangia gharama yake, eza labda gharama hiyo ramani 300,000 au 500,000. Ikizidi sana labda shilingi milioni 1. Lakini sasa nilikuwa mara nyingi zinacheza hapa 500,000, 600,000 mpaka milioni 1. Kwa hizi achana na za gorofa. Gorofa bei yake ni kubwa, yetu tuzungumzia wakati mwingine, mpaka kiwango kama hicho. Sasa kitu ambacho huwa nakiuliza ni kitu kimoja. Unahitaji kitu kikubwa, kizuri, cha kupendeza, ambao ramani ni msingi mkubwa, yani hatua ya kwanza ya kuingia kwenye ujenzi. Kwa sababu kwanza bila ramani huwezi kupata kibali cha ujenzi. Lazima uwe na ramani ndio uweze kupata kibali cha ujenzi. Sasa mtu amekutajia hiyo bei, wewe unasema huna hela hiyo, unaomba kwa kiwango kidogo. Mtu akwambia 500,000, wewe unaomba kwa 200,000. Akwambia labda milioni 1, unataka kwa 400,000 au 500,000. Sasa ngoja nijiulize kitu kimoja, nikuulize kitu hiki kimoja. Je, kama umeshindwa kulipia ramani ya shilingi 300,000, utaweza kujenga nyumba ya milioni 70? Yaani kwa akili yako tu ya kawaida, piga tu mwenyewe mahesabu. Au lengo lako ni kumkandamiza mtaalamu wa uchoraji wa nyumba? Au unahisi labda ule mtaalamu wa uchora ramani ana dhiki, kwamba anafanya ile kazi kwa ajili ya dhiki. Kwa maana hiyo wewe unapokuwa umempatia ile kazi au umemuonyesha ile ramani, unahisi utakuwa umemsaidia. Kama jibu ni ndio, je, jiulize, kabla wewe hujampatia hiyo kazi ya kuchora ramani, yeye aliishije? Maana unajua labda wewe ukimpatia 200,000, yeye kakwambia ile ramani yaona ni shilingi milioni 1, wewe unataka kumpatia 300,000, wewe unaanza kujiuliza kwamba kabla sijampatia mimi kazi au hii 200,000, miaka yote huwa anaishije? Tuwekee mfano hai, sawa? Hapa mimi, yani kwa muda huu mimi ninavyoongea hapa na miaka 35. Nikiwa na hii miaka 35, wewe unakuja unahitaji nikuchoree ramani ambayo thamani ya ramani inatakiwa ulipie shilingi 500,000. Wewe unaniambia una 200,000. Kisa unaona kama vile unanipa msaada, yani kiasi kwamba bila hiyo 200,000 yako siwezi kuishi. Je, jiulize, kutoka na miaka 0 mpaka leo na miaka 35, ninaitegemea hiyo pesa yako? Kama jibu ni hapana, huwezi, basi kaa pembeni. Watu tupo kwa ajili ya kazi, hatupo kwa ajili ya kubembelezana. Kwa sababu wewe utakapoingia kwenye kujenga, hutaenda kuenda kubembeleza watu, nishushie nondo. Nondo akikwambia nondo moja milimita 12 23,000, utalipia 23,000. Utaweza kusema una 2300, utaweza kusema una 5,000. Lazima utalipia. Alafu hivyo vingine vyote gharama yake utanunua kubwa tena bila kubishana, tena utanunua mzigo mkubwa na utakodi na usafiri. Lakini utataka kumuumize mtaalamu wa kuchora ramani, umfanye kama yeye ni tegemeo, anaziki kwako. Ndugu yangu, kazi tunayoifanya, kila mtu kazi yake anayoifanya, hatufanyi kwa sababu ya ziki. Tunafanya kwa sababu lazima tufanye kazi ili maisha yaende. Na tunafanya hizi kazi kwa sababu ndio taaluma zetu. Yaani kila mmoja ana taaluma yake. Kama mimi ni mtaalamu kwenye masuala ya ujenzi, ndio nakuweza. Na ndio maana kuna mwingine mwanasiasa, ndio hao tunawapigia kura waenda kuwa madiwani, mabunge, marais, mawaziri na kadhalika. Kuna wakulima, ndio huko mama zetu nimewacha vijijini wanalima, kuna madereva na wengine, hata wewe mwenyewe kwenye hiyo kazi yako. Kwa hiyo usije ukafikiri unaponipatia wewe kazi basi ndio naishi kwa kutegemea hiyo kazi yako. Ni kweli ninaishi kwa kutegemea Kazi yangu inayohusiana na sekta yote ya ufundi, lakini siishi kwa kutegemea hela yako, kwa sababu tusiponipa wewe, hata saizi wewe hujanipa, unayenisikiliza hujanipa hiyo kazi, labda unafikiria kunipa. Si una maisha yamekwama, bado yanaendelea, si ndio? Kama anaendelea, jiulize, kabla hujanipa hiyo kazi, hujanipa hiyo hela yako, naishije? Kwa hiyo usilete jeuri wa kuhisi labda nitakubembeleza ukijua labda mimi nafanya kazi na ziki. Ndugu yangu, hata kijijini kwenu na mashamba mengi tu. Nikisema sasa nijiachie mambo ya ufundi nikaishi huko, nitaishi. Hapo pia vile vile hata unapokuwa unahangaika kulialia, oh sina hela, sina hela, alafu na hela unataka kujenga nyumba milioni 200, usipige ukapiga mahesabu ile kazi itafanyika kwa bora. Wakati mwingine baadhi ya watu wanalipia. Leo utakuja kwangu, mimi tukishakubaliana kitu, nitafanya kazi kwa bora unaotakia. Lakini kuna mtu mwingine, kuna vitu hata vikamilisha makusudi. Kwa wakati unapoanza kujenga, lazima vitaleta usumbufu kwenye ujenzi. Anaweza kukamilisha tu muonekano wa nyumba wa picha ya nje, lakini muonekano wa ndani, vipimo sahihi, lazima kuna sehemu atavuruga, vitaweza kuleta shida au show yake na muonekano wake hautakuwa mzuri na wa kuvutia baada ya kukamilika. Licha ya kuwa ile boma la nje litaonekana ni zuri, lakini kuna vitu vingine huwa wanalipeleka vice versa lengo na wewe kukuharibia. Kwa lugha nyingine tunasema hivi, kwenye hasara yangu lazima na wewe upate hasara. Sawa? Maana huwezi kupata faida kutoka kwenye hasara yangu. Mimi nipate hasara upate faida, hicho kitu hakipo. Kwa lazima mambo yataenda hivyo. Na ndio maana mara zote wanasema kama unaona wewe huwezi kulipia pesa nayo kwa nimekwambia, baki na pesa yako na mimi nibaki na ujuzi wangu. Hapo ni ngoma draw. Hamna anayeingiliwa, hamna anayeathirika. Kwa nini? Mimi nitabaki na ujuzi wako, ujuzi wangu nitabakia nao, na wewe utabakia na pesa zako. Wewe utabaki na pesa zako na mimi nitabaki na ujuzi wangu. Kila mmoja atabaki na cha kwake. Kila mmoja ajivunie kitu chake. Kila mmoja, hakuna atakayeenda kumpigia magoti mwenzie, kwa sababu kila mtu anajivunia kilicho chake. Kwa hiyo kama unaona wewe utaweza kumudu gharama, usinisumbue. Wewe hupendi hela ufanye nini? Kama wewe unapenda hela basi bakia nazo wewe mwenyewe, usinipe mimi. Wewe si unazipenda? Kama unaona unazipenda hela, bakia na hizo hela. Kama unaona hauzipendi, unahitaji kazi ifanyike, unataka kazi nzuri, basi lazima tu hela nzuri. Sasa leo nimelizungumzia hili kwenye masuala ya uchoraji wa ramani wa nyumba za kawaida. Video inayokuja nazungumzia masuala ya uchoraji wa ramani za gorofa. Uchoraji wa ramani za gorofa. Kwa hiyo video inayokuja kaa kwa ajili ya hilo. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare account hii ya Mjenzi wa Nyumba. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu tena kwa video zaidi na zaidi. Shukrani.